Wa mitihani. Na mwendelea kuzungumza nami, nitakuwa nazisoma hizi jumbe, lakini studioni niko naye Alan Kefa ambaye ni mzazi huyu, alafu Isaac Masenge ni katibu mtendaji wa KUPPET tawi la Nairobi. Mwaka wa 2016 wizi wa mitihani ama visa hivi vilipanda kwa asilimia 70, mwaka jana vikapungua kidogo. Mwaka huu kuna hii hofu na tumezungumzia kuhusu mifumo. Je, huu mfumo wetu wa 844 tunang'ang'ana sana kuubadilisha. Wengi wamesema ndo chanzo cha kila kitu, lakini swala la maadili limejitokeza. Tuangalie maadili, tubadilishe mfumo. Kefa.
Woga nao na nitakurudisha nyuma dakika moja tu pale umeuliza kwamba utayari wa walimu ndio unachangia walimu kuiba mitihani.
Naam.
Kumbuka kwamba jambo la wizi wa mitihani haukuanza na mwaka huu.
Aha.
Wizi wa mitihani ulianza miaka ambayo iliyopita. Swali tunafaa kuwa tunajiuliza, hata nyakati zetu walimu mitihani ilikuwa ikiibiwa, hatujui.
Hata nyakati zenu. Ehe.
Lakini sasa swali tunafaa kuwa tunajiuliza ni kwamba walimu ambao wanafunza saa hii, je, wao na wao walifikiaje pale walipo ili huenda hawako tayari kutokea mahali pa, kwa hivyo mvua ilianza kuonyesha wakati walipoingia katika profession ya ualimu.
Ama pia waliiba pia. Ehe.
Na tukileta jambo la jamii, then kuna jambo ambalo linatokea hapa, maana ikiwa kuna watu waliiba mitihani tuseme miaka 10 iliyopita, hawa tayari sasa ni professionals. Hao ndio wamehitimu, wako kwenye mabenki, wako kwenye hospitali, wako kwenye different professions.
Wamehitimu.
What kind of professionals do we have? Na pia tukirudi kuchangia pia katika hilo jambo la jamii, tunafaa kujiuliza ikiwa basi hawa watu tumekuwa tukiiba mitihani ni wanasiasa wa aina gani ambao tuko nao? Maana pia kama ni kuhitimu katika mahali popote ambapo walihitimu, hata kuwa, kama tutaiba mitihani, hata kuwa na shida kuiba uchaguzi, hata kuwa na shida kuiba any other thing. Ikiwa tokea tukiwa shule tumefunzwa kwamba njia ya kufikia mbele ni kukata mwenzako miguu. So ni jambo ambalo tunafaa kuliangalia at two levels. Kwanza tuiangalie pale katika wanafunzi wanapofanya mitihani, it's important kwamba tuweze kulishika, lakini pia tukiangalia at a national level tujue kwamba huenda the biggest risk ni kwamba tuko na viongozi na professionals ambao huenda labda waliiba mitihani, ili kwamba sasa ndio tukirudi sasa kwa swali ambapo umeuliza kuhusu mfumo, then mfumo ambao tunaleta ambao unaangazia zaidi teknolojia na ule uwezo wa mwanafunzi zaidi ya uwezo wake wa kupita mtihani, then tumeanza kushika mtazamo ambao ni mzuri, kwa sababu ile pressure mwanafunzi yuko nayo wakati wa mtihani ina disadvantage yule mtoto, inamweka katika hali ambayo yuko na only one week kuonyesha ya kwamba amesoma kwa miaka 8.
Aha. Kwa hivyo ingekuwa vizuri mwanafunzi aweze kutahiniwa kila mwaka na zile alama ziwekwe kibindoni.
Tukiwa ikiwezekana, that would be very good.
Aha.
Maana ile pressure inaondolewa tokea akiwa darasa la kwanza, ile pressure inakuwa haiko tayari, tayari amezoea mitihani.
Aha. Aha.
Kumbuka kwamba wakati tunapo examine watoto, na nafikiri rafiki yangu atakubali Isaac, ya kwamba the first exam mtoto anafanya yuko miaka 16. Ile ni miaka yake ya kubalehe, ile ni miaka yake ya kutokea kama kijana. Kwa hivyo kuna mambo mengine ya kijamii na ya kijinsia na ya kiafya ambayo tayari anakumbana nayo bila kuongezea pressure ya mtihani. So ukimweka katika ile pressure, kuna watoto wengi ambao wanaanguka mitihani, si ati kwamba si waerevu, ni kwamba wakati huo labda ndio mara yake shinikizo limezidi na ndio mara yake ya kwanza labda kujua kuna wasichana, ndio mara yake ya kwanza kujua kuna mambo mengine.
Shinikizo limezidi.
So ile pressure ambayo tumewekea kwa wiki moja, na kuna mambo ambayo yamekuwa yakifanyika kwa maisha yake katika hii miaka 8, tumerundika mambo mengi sana kwa kichwa cha huyu mtoto ambaye ni mdogo.
Bwana Isaac, mfumo maadili.
Ningependa kuanza na maadili. Maadili huanza na jamii, na ukiangalia katika jamii yetu, nikipeana mfano wa yaliyotendeka bunge kama mwezi mmoja uliopita. Tuliona mjadala pale ambao ulikuwa uangushe bili ambayo ilikuwa imeletwa bungeni juu ya mafuta na maneno mengine. Lakini uliona tulipopiga kura pale, wale ambao walikuwa wanataka kuangusha huo mswada hawakupewa nafasi. Ile ilikuwa ni wizi.
Tulisikia sauti pale, nei na eyes.
Ile ilikuwa ni wizi na ilikuwa imeonekana kwa television. So kama watoto wetu walikuwa wameangalia jambo kama lile, sasa sisi itakuwaje tena tutawaambia mkuwe na maadili mema? Yale tunayofanya kama viongozi at our own levels ndio yanachangia upotofu kama huu tunaona kwa wanafunzi. Na jambo lingine la pili ni kwamba Fanya university education imekaa kama ndio kila kitu maishani mwetu. Ile kwamba mtoto asipopita aende university, huyu mtoto hawezi faulu maishani. Tukitoa hili jambo la kila mtu kulenga kuingia katika university, tutakuwa tumesaidia, tumepunguza huu wizi wa mitihani kwa njia kubwa sana. So maadili lazima ianze na sisi, yale tunayofanya viongozi katika bunge, viongozi wa kitaifa wakuu, sisi kama walimu, yale yote ambayo tunafanya. Kumbuka kwamba watoto huwa wanakuwa waangalifu sana kwa jambo lolote ambalo tunalifanya sisi kama viongozi na watu wakubwa. Jambo lingine tunaona corruption kila mahali. So watoto wakiangalia hizi vitu zote wanasema pia kuiba mtihani sio jambo baya kufanya. So hivyo maadili lazima imeharibika kote pale chini. So watoto wakiangalia sisi tukicondemn these issues wanasema tuko na double standards. Sababu sisi pale tunaiba, lakini hao tunawaambia wasifanye nini?
Tunaiba kura, tunaiba maamuzi bungeni, tunaiba pesa.
Tunaiba kura, tunaiba pesa na tuna wale ambao wameiba tuna reward na kuwachagua. So maneno kama haya lazima tuiangazie zote kama jamii, tuanzie pale.
Aha.
Tukirudi kwa mfumo, sisi kama walimu tuna support mfumo mpya ambao tunaenda kuanza.
26333.
Yes. Kwa sababu utakuwa unaangazia talanta ya mwanafunzi. Kama sasa mimi mwalimu niko na mwanafunzi ambaye ana uwezo katika somo la kemia, somo la physics. Kwa nini umsukume huyu mwanafunzi na somo hili mpaka kiwango cha kufanya mtihani? Itakuwa ni shida, sababu akifika pale kama hajajipanga atafikiria kufanya nini?
Kuiba.
Kuiba mtihani. So lazima pia tuangalie mfumo tunao sasa uko na weaknesses gani, upungufu gani, so that sasa tukianzia hapo mbeleni ndio tutasema sasa let us go to the talent way, so that tuanze kukuza talent ya mtoto, pia wale wako na talent kutoka chini. Nikipeana example moja, mimi nikiwa mdogo babangu alikuwa ananisukuma sana, nikienda kucheza mpira nikirudi ni kuchapwa, lakini babangu, kwa nini nacheza badala ya kusoma?
Kwa nini unacheza badala ya kusoma?
Babangu angejua ningekuwa na talent ya kucheza mpira aikuze, labda ningekuwa Messi sasa.
Ungekuwa Messi sasa hivi. Naona umejitetea babako na taraja na kutazama akupe hii fursa kwa mara ya mwisho. Tukimalizia Bwana Kefa, sekunde 30, suluhu.
Suluhu kwangu sijui kama ili kwangu ndoto ni kwamba instead of kuwa na mkazo sana kwa university education vile mwenzangu amesema, why don't we consider universal education ili kwamba tuanzie pale katika muundo katika
Aha. Ukizungumzia universal education unamaanisha nini mtazamaji?
mfumo huu mpya wa kuhakikisha kwamba we are raising a holistic person ambaye akiondoka. Unajua sasa hii ulimwengu umekuwa mdogo sana, it has become into a global village, ili kwamba tukitia mkazo tu kwamba huyu lazima afike Nairobi University ama university nyingine ni sawa, lakini je, atakuwa relevant katika example akijipata yuko mahali pengine? Shida tuko nayo, my brother, ni shida kubwa zaidi kuliko vile tunajua. Tumeona mambo ya wasichana wetu wanaenda katika nchi za nje wanadhulumiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile kiwango the demands tumeweka za education ni kwamba lazima tu uwe na stakabadhi ili uweze kusonga mbele katika maisha. So unapata mtu ambaye alikuwa na challenge na vipawa vingi, amefika form 4 ameshindwa kuenda mbele, inabidi aende akakue msichana wa nyumba, akawe yaya kule Dubai, na huenda angekuwa something else katika so, my understanding of universal education ni kwamba tusiweke tu pale ili uwe na stakabadhi moja ambayo ni degree.
Akawe yaya kule kijakazi.
Unaweza kuwa na technical degree, unaweza kuwa a technical certificate or a diploma. Niko na rafiki yangu mmoja yuko Marekani saa hii. Alisoma Kenya Polytechnic ng'ambo. Saa hii ni mwalimu ng'ambo katika university. Ile diploma pekee yake alipoenda kule nayo iliweza kumsaidia akapata degree na akawa mwalimu. So tunafaa tufungue mawazo yetu, tuache kuangalia only one thing na tuko na options mingi zaidi ya hiyo.
Naam, Isaac, tukimalizia suluhu.
Ningependa kumalizia kwa kusema kwamba walimu ndio wako na jukumu kubwa la kumaliza wizi wa mitihani.
Walimu, si Rais Uhuru Kenyatta?
Walimu, wazazi na wanafunzi. Rais Uhuru Kenyatta ako pale juu, ako na vitengo vitakavyomsaidia kumaliza hii maneno.
Aha.
Lakini ningependa kusema kwamba KNEC, the Kenya National Examination Council, hata vile saa hii imepatiana majukumu ya exam administration, iko na ubaguzi. Ukiangalia mwalimu mkuu ambaye ni center manager analipwa, yule ambaye anayemfuata ni deputy, hakuna kitu analipwa.
Walimu wa sayansi na walimu wa sayansi hawalipwi kitu. Sasa ukiona tayari walimu wanaenda kuchunga mitihani kama wako divided. Mmoja anauliza mimi ninalipwa hii per day, mwingine hana kitu. Sasa hata hii division yenyewe ambayo inaletwa katikati baina ya walimu na KNEC, hii inafaa kuangaliwa.
Kwa hivyo wale wasimamizi wanaweza sema nyinyi wanafunzi fanyeni mtakalo, mwanzo silipwi mimi.
Ama wa pili wanaweza sema yule mkuu akienda kuchukua mitihani mahali na akileta shule, huyu mwingine anaweza sema mimi sina, hakuna hela napatiwa. So hakuna haja nikuwe strict kwa wanafunzi kuangalia nini wanafanya. So tunaomba KNEC kuanzia next year iangalie hili jambo. Tumeliongea katika chama na tumesema hii ubaguzi. Sasa unaona vile tunapoenda mtihani kuna walimu wako na nia mbaya, hawajalipwa, hawapewi kitu, wengine wanalipwa. Sasa unaona kuna mgawanyiko tayari kati ya walimu. Jambo la mwisho kupata suluhu la wizi wa mitihani ni tuanze kuweka maadili mema katika jamii. Kanisa pia imelala. Kanisa ya kitambo ilikuwa inatufundisha sisi maadili mema katika jamii. Kanisa ya siku hizi hakuna jambo kama hilo. So tuanzie na maadili mema katika jamii ndio tukuje mfumo wa elimu.
Naam, asante sana. Huyu ni Isaac Masenga ambaye ni katibu mtendaji wa KUPPET tawi la Nairobi, pamoja na mzazi Alan Kefa ambaye anasema.